Endelea kukufahamisha ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa nje ya kituo cha polisi cha Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, baada ya vijana kumvamia na kumpura mawe mwakilishi wa kike wa eneo hilo Njeri Maina. Njeri alikuwa amefika katika kituo hicho cha polisi akiwa ameandamana na mwakilishi wadi wa Baragwi David Mathenge kuandikisha taarifa kuhusu kuharibiwa kwa kisima katika eneo la Kanyekini. Mathenge alikuwa ameagizwa na maafisa wa upelelezi wa jinai kuandikisha taarifa kuhusu uharibifu huo.
Na kama watapeleka Honorable Mathenge kotini, mimi nitakuwa kama mwakilishi wake ama wakili wake. Wakishika mimi, kuna watu wengine ambao watakuja. Wakishika watu wa Mukandoini, sisi wote hatuwezi kutoshea kwa hizo sel zao. Lakini komiti ya Mukandoini lazima wapewe haki yao, manake maji ni yao na hiyo pesa ni ya hao.
Tumeona wamepiga kina mama pale, mama ako na mtoto, mwingine hapa haoni, mwingine hapa ako na miti hawezi jitembeza, ati wanatuma vijana. Governor, akia Mungu governor, unatuma kina mama apigwe, mtu hawezi tembea apigwe, mwingine hata haoni apigwe. Mungu atakuona.